Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini amezungumzia mafanikio ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania katika kipindi cha miaka mitatu cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jinsi mamlaka ya viwanja vya ndege ilivyoweza kufaidika au kuboresha miundombinu mbalimbali katika miaka hii.
Mafanikio mengine ambayo yamepatikana kwenye serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwezesha viwanja vya ndege kufanya kazi masaa 24. Ni ndani ya uongozi huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumewezesha uwanja wetu wa Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi kuweza kutumika masaa 24. Tumefunga taa pale na kwa sasa Dodoma inafikika masaa 24. Ni katika uongozi wa Dr. Samia hilo limewezekana. Lakini pia tumefunga taa kwenye uwanja wetu wa Mtwara, tumefunga taa kwenye uwanja wetu wa Songea, tumefunga taa kwenye uwanja wetu wa Songwe. Hivi viwanja vyote sasa vinaweza kutumika ndani ya masaa 24. Na labda kuliangalia kwa ukubwa wake, nini maana yake? Serikali imekuwa ikiwekeza sana kwenye kununua ndege. Mtashuhudia kwamba serikali imenunua ndege nyingi sana za Air Tanzania ambazo nyingi zinafanya kazi za ndani, domestic. Sasa kabla ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, viwanja vingi hivi vilikuwa vina operate masaa 12. Maana yake ilikuwa ikifika saa 12 jioni ndege haziwezi kutua kwenye baadhi ya viwanja. Sasa ni katika maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kutuwezesha hasa kifedha kuhakikisha kwamba tunaongeza matumizi ya viwanja hivi ndani ya saa 24. Na hasa kikubwa ni hichi ambacho nimekisema, uwanja wetu wa Dodoma ule kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan ulikuwa unatumika masaa 12, lakini kwa sasa ule uwanja sasa hivi unatumika masaa 24 pamoja na viwanja vingine ambavyo nimetaja kama Songwe na Mtwara. Lakini pia mafanikio mengine makubwa ambayo yamepatikana, kuna maboresho makubwa yanaendelea katika sekta ya kilimo. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka bajeti kubwa sana kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa. Sasa sisi kama airport lazima tuendane na hiyo kasi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuifanya kwenye sekta ya kilimo. Kumekuwa na ongezeko kubwa la mzigo wa perishables kwenda nje ya nchi, mazao ambayo yanaharibika kwa haraka kama mboga mboga, matunda na mambo mengine. Sasa airport zetu zilikuwa hazipati ile international recognition ya ubora wa bidhaa ambazo zinasafirishwa kupitia airport. Katika siku za hivi karibuni, actually mwezi huu, tumeweza kutunukiwa na kutambuliwa na International Air Transport Association, yani IATA, na tukapewa cheti cha ubora kwamba sasa tumekidhi vigezo vya kimataifa vya kuweza kusafirisha mazao yanayoharibika kwa haraka, yani perishables, kupitia uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport. Hichi ni kitu kikubwa sana na ambacho kinaenda moja kwa moja kwenye kuhakikisha kwamba juhudi zinazofanywa na serikali ya Dr. Samia kwenye kilimo, hasa kwenye perishable, sisi tunaendelea kuzipa nguvu kuhakikisha kwamba mizigo hiyo ya perishable inaweza ikasafirishwa kwenda nje ya nchi na inafika kwa wakati na kwa ubora ambao unakubalika kimataifa. Lakini pia nizungumze kwamba katika kipindi hichi cha Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kuvutia mashirika mengine ya ndege ya kimataifa kuja nchini na kuanza safari za moja kwa moja kutoka kwenye nchi hizo kuja hapa kwetu. Na katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia kumekuwa na ongezeko la mashirika ya ndege makubwa yafuatayo. Shirika la ndege la Air France limeanza safari zake za moja kwa moja kutokea Ufaransa, Paris, kuja hapa Tanzania, ni katika kipindi cha miaka mitatu. Lakini pia tumeshuhudia ujio wa ndege ya Saudia Airline ikitoka Saudia kuja hapa nchini. Lakini pia kulikuwa na ndege ya kutoka South Africa inaitwa Airlink inakuja kila siku kutokea South Africa kuja hapa nchini. Ni katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan ndo tumeweza kupata mashirika makubwa ya ndege, na haya mashirika yamefanya sasa jumla mashirika ya ndege ya kimataifa yanayofanya safari zake za moja kwa moja za ratiba kuja nchini kufikia 21 kwenye uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport. Lakini baada ya kuongeza hizi juhudi kubwa ambazo zinaendelea, nini sasa ambacho kimekuja kutokea? Kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea airport na ongezeko la abiria, mizigo kama ambavyo nimezungumza, ni katika kipindi hichi pia tumeshuhudia ongezeko la mapato kwa kiwango kikubwa sana katika viwanja vya ndege. Tumetoka kwenye bilioni 71.42 kwa mwaka 2020-2021 mpaka bilioni 128.84 kwa mwaka 2022-2023. Na matarajio yetu ni kwamba mwaka 2023-2024 mapato yataongezeka zaidi. Hii ni ongezeko la zaidi ya 80%. Kwa nini? Kwa sababu nimezungumza awali kwamba shughuli za kiuchumi, kuongeza mashirika ya kimataifa, kuongeza safari masaa 24, kuongeza abiria kwa maana watalii, kumeongeza pia mapato kwa serikali kwa kiwango ambacho nimekitaja. Tumetoka bilioni 71.23 mwaka 2020-2023 tumeenda mpaka bilioni 128.84 kwa mwaka 2024-2025, na matarajio yetu ni kwamba 2022-2023, matarajio yetu ni kwamba 2024-2025 tutapanda zaidi. Lakini pia tumepata achievement kubwa kwenye viwanja vya ndege chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiwanda cha kwanza cha kuunganisha na kutengeneza ndege sasa hivi kipo Tanzania. Kiwanda hichi kiko mkoa wa Morogoro kwenye airport ya Morogoro. Kiwanda hichi kinamilikiwa na kampuni ya Airplane Africa Limited. Nadhani katika siku za nyuma kidogo mlishuhudia Katibu Mkuu wa Wizara Profesa Gladys Kiarara alitembelea kile kiwanda kwenda kuangalia uunganishaji wa ndege unaofanyika pale. Na mpaka sasa zimeshaunganishwa ndege tatu, na hivi karibuni tunatarajia wataongeza tena uunganishwaji wa ndege nyingine. Hizi ni ndege ndogo za kuweza kubeba abiria wawili mpaka wanne, na zinamilikiwa na ni ndege aina ya Skyladder. Hivi ndege nadhani kama baadhi mmewahi kuviona, tumewahi kuileta kwenye maonyesho yetu yalifanyika Sabasaba pale ya viwanda, ambapo waliibeba wakaileta pale kuionyesha. Lakini kwa sasa wana ndege tatu wanaendelea kuzifanyia assembling. Kiwanda hichi ni kiwanda cha kwanza Afrika na kinamilikiwa na kampuni ambayo inatoka Jamhuri ya Czech. Lakini kiwanda kama hiki barani Afrika hakipo, na ulimwenguni kote kiwanda kama hichi kuna matawi yao manne. Wako katika nchi za Urusi, Jamhuri ya Czech, Ujerumani na China. Kwa uwekezaji huu umefungua fursa kubwa sana, sio tu kwa mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini kwa wananchi na wazawa waliopo katika maeneo ya Morogoro, ambao baadhi wamepata ajira na wengine wameendelea kupata hii elimu na teknolojia ya uunganishaji wa ndege. Lakini pia mapato ya serikali yameongezeka kutokana na uwezeshaji wa uwekezaji wa aina hii pale mkoani Morogoro. Okay, kwa kumalizia, kwa kuhitimisha, niseme kwamba itakumbukwa miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeanza mwaka 2021, na nilisema hapo awali kwamba wakati ule Dr. Samia Suluhu Hassan anaanza uongozi wake tulikuwa katika janga la Uviko 19, na sisi sekta ya usafiri wa anga kama ilivyo sekta nyingine za kiuchumi tulikuwa tumeanguka kwa kiwango kikubwa. Lakini nichukue nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa uongozi wake mahiri na kwa kuhakikisha kwamba anaendelea kutuwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege kuweza kutimiza majukumu yetu na kutoa service ambayo inahitajika. Falsafa yake ya diplomasia ya kiuchumi imewezesha kuweza kufungua fursa za uchumi nchini, na shughuli za kiuchumi ambazo zimeendelea kufanyika nchini pia zimekuwa zikituwezesha sisi kama mamlaka wa viwanja vya ndege kutoa mchango wetu, hasa kuhakikisha kwamba tunasafirisha abiria na mizigo kuingia na kutoka ndani ya nchi yetu. Lakini pia kipekee tumshukuru kwa sababu baada ya kufanya Royal Tour Sisi kama airport ni wanufaika wa kwanza. Abiria wameongezeka kwa kiwango kikubwa. Kwa sasa hivi mwaka 2021 tulikuwa na rekodi ya abiria kama milioni 2.1. Kwa sasa tuko kwenye milioni 3.8. Tumeongezeka kwa kiwango kikubwa sana kwa idadi ya abiria. Na kuongezeka huko nimesema pamoja na mambo mengine kunaongeza pia pato la taifa kwa kiwango kikubwa, lakini pia kunatoa fursa mbalimbali za uwekezaji hapa nchini. Hivyo ndani ya miaka hii mitatu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimesema imetusaidia kwa kiwango kikubwa kutekeleza malengo na mipango ya mamlaka ya viwanja vya ndege ya kuhakikisha kwamba tunajenga, tunaboresha, tunaendeleza na kusimamia viwanja vya ndege vya serikali Tanzania bara kwa tija na kwa ufanisi mkubwa, na hatimaye kufanikisha dira ya ndoto za kuinganisha Tanzania na ulimwengu mzima. Sasa wananchi na wageni wanaweza kusafiri wao na kusafirisha mizigo kupitia katika viwanja vyetu na kwenda ulimwengu kote. Asanteni sana.